Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Sasa tuanze kwenye bandari ya Kasanga. Kwanza tukumbuke bandari ya Kasanga ndo bandari ya pili kwa ukubwa kwenye ziwa Tanganyika. Ukitoka Kigoma unakuja bandari ya Kasanga. Na bandari ya Kasanga ile pale tunafanya mradi mkubwa sana pale wa shilingi bilioni 4 na milioni 764 unafanyika pale. Kama mnavyoona, mtaona kuna makaisoni pale yameshakuwa casted tayari, kuna nyumba za wafanyakazi zinajengwa, majengo yanaendelea kama mtakavyokuwa mnayaona, lakini pia miundombinu ya bandari pale. Kwa hiyo pale tunaongeza gati ya sasa kutoka mita 20 mpaka mita 120. Lengo ni kuruhusu meli zaidi ya moja kutia nanga kwa wakati mmoja. Kwa sababu MV kama Liemba hivi ambayo ndo meli ndefu kuliko zote kwenye ziwa Tanganyika ya urefu wa mita 71.4. Maana ni kwamba ikikaa pale kwenye ile gati la mita 20, tafsiri yake meli nyingine haiwezi kukaa. Kwa hiyo itabidi meli zisubiriane. Na kama nilivyosema, bandari yoyote ambayo meli inakaa muda mrefu, wenye meli hawaipendi. Sasa mamlaka imeliona hilo na kwa hiyo imeongeza urefu. Sasa utakuwa na gati la mita 120. Tafsiri yake sasa utakuwa unaweza kuweka meli mbili mpaka tatu kwa wakati mmoja kulingana na urefu wa meli. Kutakuwa hakuna tena kusubiriana. Huo ni uboreshaji mkubwa sana kupata kutokea. Lakini pia tunaweka sakafu ngumu pale, eneo ambalo tunaita WAF au storage area, open storage area tunaweka pale, ili sasa mizigo ile ikifika pale mingi hii ambayo inahitaji labda open storage area inaweza ikawekwa pale bila shida, ikiwa ni pamoja na makontena. Kwa sababu tuna matarajio hayo. Tumeanza kuongea na mfanyabiashara mmoja, ameonesha nia ya kutaka kupitisha kontena kwenye bandari ya Kasanga. Likifanikiwa na ule uwekezaji ambao unafanyika, manake ni kwamba azma ile ya uwekezaji na matokeo ya uwekezaji yatakuwa yamefikiwa. Lakini pia tunajenga nyumba za wafanyakazi wa bandari pale, ziko mbili, ili familia ile pale wasipate shida kwenda maeneo mengine. Lakini tuishukuru serikali kwa kipekee kwa kuwezesha sasa kuboresha ile barabara ambayo ilikuwa imebakia kama kilomita 50 hivi, sasa kuwa na lami kutoka Sumbawanga mpaka pale Kasanga. Kwa hiyo barabara ya kilomita 90 ambayo mwanzo ilikuwa ndio changamoto kubwa, sasa ilibaki, wakati mimi natembea kule mwezi wa 11 kulikuwa kumebaki kilomita 2. Ninaamini sasa hivi tunazungumzia barabara ile kukamilika labda kufikia mwishoni mwa Disemba, au kama ikichelewa sana Januari itakuwa imekamilika yote kabisa. Kwa hiyo ile sasa inaleta matokeo makubwa sana. Sasa bandari ya Kasanga kwa sasa ukiiangalia, mwaka jana ilikuwa inachangia karibu asilimia 19 ya mapato. Unapozungumzia zile bilioni 4, bilioni 4 na milioni 148 tulizopata mwaka jana kwenye mwaka wa fedha wa 2018 2019, bandari ya Kasanga ilichangia asilimia 19 ya mapato yale. Lakini ukiangalia kwenye mwaka huu wa fedha tulioanza nao mpaka sasa miezi mitano hii kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11, tayari pale imeshatuingizia karibu milioni 490. Na mchango wake sasa umeongezeka kutoka asilimia 19 za mwaka jana kwenda mpaka asilimia 29. Kwa hiyo utaona, na hata jana nilikuwa naangalia kwenye GPG, mapato yale ya Kasanga. Katika mapato ya milioni 200 tayari ana milioni 88. Kwa hiyo utaona almost karibu milioni 100 zimechangiwa na Kasanga kwenye hii mapato ya milioni 200 ambayo mpaka jana tuna rekodi kwenye vitabu vyetu. Kwa hiyo utaona uwekezaji ule ambao serikali inaofanya pale Kasanga kupitia mamlaka ya bandari ni uwekezaji muhimu na unatija kwa taifa. Muhimu na unatija kwa taifa kwa sababu umeshaanza kuonesha kuboost huduma na kuvutia wateja hasa wenye meli kutumia bandari ya Kasanga. Kwa hiyo ni uwekezaji sahihi.
Kwa jina naitwa Elias Sadala, ni dereva, nafanya kazi katika kampuni ya Triple S. Nafanya shughuli za kusafirisha mizigo kutoka Mbeya Cement kuleta bandari ya Kasanga.
Kwa ujumla barabara ilivyojengwa, ilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti, kwa sababu saizi imerahisisha. Mwanzo ilikuwa ni rough road, saizi imerahisisha kutokana tulikuwa tukitoka Mbeya mpaka hapa unaweza ukatumia siku 3 mpaka 4. Ukishafika Sumbawanga labda kuja Kasanga unaweza kutumia masaa 6 au masaa mpaka 7. Saizi tunatumia masaa 4 au 3 kufika hapa. Kwa hiyo kiujumla imerahisisha sana barabara, imerahisisha sana usafirishaji. Mizigo mara nyingi inaenda Kongo.
Ni simenti tu au kuna mizigo mingine ambayo mnabeba?
Hapana, tunabeba ni simenti peke yake. Kwa ujumla ni tunawashukuru sana kwa kuboresha miundombinu na waendelee na moyo huo.
Kwa jina naitwa Ambrose Nkoswe, ni dereva wa Triple S. Nilitaka kuzungumzia kuhusu barabara. Barabara zamani ilikuwa ni rough road, ilikuwa kutoka Sumbawanga hadi Kasanga unachukua siku nzima au masaa 6 hata siku 2. Lakini kwa sasa tunatumia masaa 2 hadi saa 1:30 hadi Kasanga. Kwa kweli kiujumla barabara imeturahisishia sana, miundombinu imekuwa safi na tunafika kwa wakati. Tunashukuru kwa hilo. Sisi kwa sababu serikali maboresho yao ni mazuri na imetuletea maendeleo huku, tulikuwa tunapendekeza na bandari nalo, kwa sababu nalo linaboreshwa vizuri, tupate meli ambayo ni kubwa, ambayo iwe inaleta abiria na competition za watu zinakuwa nyingi, ili tuweze kufanya kazi kiujumla vizuri. Ndio maboresho yale, mimi kama dereva nimeyafurahia sana, kutokana na kwamba zamani tulikuwa tunahangaika, nafasi ilikuwa ni ndogo, lakini saizi nafasi ni kubwa na unaweza ukashusha gari 5, 6 hadi 8 kwa wakati mmoja. Tunashukuru kwa hilo, labda tujajua mengine ya mbele yatakuweje. Kwa Rais Magufuli na ujumbe wa kumshukuru kwa kazi aliyofanya. Kwanza tukutegemea kama hii barabara itaisha, tulikuwa tunajua itachukua muda mrefu sana, lakini tunashukuru barabara imeisha haraka sana na tunafanya kazi vizuri.
Sawa sawa. Kwa jina naitwa Yusuf Robert, mfanyakazi wa AFM Hashi. Zamani ilikuwa kutoka Sumbawanga mpaka Kasanga hapo ni wastani hata wa siku 2, sometimes naenda hadi 3 kulingana na barabara jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa hivi ni masaa 2 mpaka 1 unaposhafika Kasanga.
Wewe unabeba mizigo gani kutoka huko Mbeya au Kasanga kwenda, sorry, kutoka Sumbawanga kwenda Kasanga?
Sumbawanga hapana, natoka moja kwa moja Mbeya mpaka Kasanga.
Ndio.
Ndio maana nabeba simenti.
Mizigo gani?
Ndio maana sasa hivi, kwa sasa hivi tunatumia kutoka Mbeya mpaka Kasanga ni siku moja. Na ukitoka asubuhi unakuja huku unashusha unalala mjini Sumbawanga. Tofauti na zamani.
Hem, tuambie changamoto gani ambazo zilikuwa mnapata hapo barabarani kutoka Mbeya mpaka mnafika hapa?
Kipindi kile mwanzo kabisa kile.
Changamoto za katikati ya barabarani hapa kipindi kile.
Sawa sawa. Mwanzo ilikuwa changamoto ni hizo hizo, ilikuwa kwamba ukitoka Mbeya ni mpaka uje uione Sumbawanga ilikuwa ni shida, kukwama. Ilikuwa yani kama yani unaweza kutumia wiki nzima unakwama, yani ghasia tuseme kiujumla ilikuwa ni kukwama tu.
Na kukwama unafanyaje?
Baba.
Unaishije huko ndani huko katikati?
Okay, ukikwama. Ukikwama maana unakaa hapo, msaada hakuna, labda akipita dereva mwenzako ndo kuachie maji na nini, maisha yanaendelea hivyo hivyo. Ila sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu.
Vipi kipato
Kipato kwa kweli kinaongezeka, sababu hata ukipata posho saizi haiishi. Ndio maana unaenda safari yako unafika na posho yako inakuwepo vile vile, tofauti na zamani ulikuwa unaenda mtu posho inaishia njiani, haujafika safari.
Lakini nafikiri hata nyumba itakuwa imeimarika, maanake si unapata nafasi ya kurudi nyumbani.
Hiyo kawaida, hiyo kawaida sana tu mambo ya nyumbani. Saizi fresh.
Kwa hiyo unasema zamani mlikuwa mna magari hapa ni moja, sasa hivi matano eh?
Saizi sio matano tu, saizi wanashusha mpaka kwa siku hapa hata gari 20.
20.
Hey.
Okay, zamani ilikuwa ni
Zamani kwa gari 2, wakizidi sana 3.
kwa siku.
Kwa siku.
na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.